Mwisho wa dhati kulingana na muda wetu kuwa mdogo. Ndugu na majirani wa kanisa la PCG hapo juu ambao kwa moyo wa dhati, kwa uvumilivu mkubwa, kupokea wageni sio jambo dogo, kwa kutuhifadhia wageni wetu kwenye nyumba zenu, lakini pia kwa kuwahudumia kwa huduma mbalimbali. Natoa shukrani nyingi na Mungu awabariki kwa kazi hiyo njema mlioifanya. Ninaamini iko siku Mungu atawalipa. Ameni. Ameni. Mbarikiwe sana na tuombe radhi kwa mazingira yote ambayo sio baraka yametokea hapo nyumbani. Najua kupokea wageni ni kazi, na najua kila mgeni au kila mtu ana tabia yake, na tabia zile hatufanani. Hata kama tungeokoka bado binadamu unakuwepo, makosa madogo madogo yanakuwepo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaomba mtue radhi katika yote yaliyotokea, lakini tunashukuru sana kwa kutuhifadhia wageni wetu. Naam, na hata sasa wanakwenda kuondoka baada ya kumaliza ibada hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu yako jirani yako ubarikiwe kwa kusafirisha wageni. Mwambie ubarikiwe bwana, mbona usemi? Mwambie jirani yako huyo ubarikiwe kwa kusafirisha wageni. Mwambie ubarikiwe kwa ukarimu wako hata kuwepo hapa. Haleluya. Basi kwa muda huu nimlete mchungaji wetu ametembelea kutoka pale Mbeya. Ni mdogo wangu huyu. Atusalimie, halafu moja kwa moja yeye sasa akatuletea na mhubiri ambaye atakwenda kutuhubiria kwa kutuaga. Mungu akubariki. Karibu bwana mdogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muda wetu kwa sababu umeenda, leo ni baraka. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kwamba nije mahali hapa. Nilitamani sana nije wiki lote, lakini wiki hili nilikuwa kwenye harusi. So, leo nimeona vyema nije baada ya ibada. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa jina naitwa Mchungaji Lakson Kamnyoge, niko pale Uyole njia panda, namtumikia Mungu chini ya kivuli cha huyu kaka. Bwana Yesu asifiwe sana kaka. Kwa mimi na kaka mapacha. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini naomba hapo ulipo ni muda wa kusikia neno. Naomba tulia. Kuna kitu chema ambacho Mungu anaenda kufanya juu ya maisha yako. Kama kwako kuna sumbua nyumbani, suluhisho linaenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba wote tuinue mikono kama huja napoenda kumsimamisha mtumishi wa Mungu, alafu naenda kuomba. Yesu mwema, mwenye enzi na mamlaka, jina lako limetukuka. Mtumishi wako ninaomba sasa litukuke mahali hapa.